Maandiko yanasema lieni na wanaolia. Anapigwa vita mtumishi wa Mungu labda ambaye unajua kabisa katika engo hii anapopigwa vita sio sawa, wanamuonea. Kitu unachokifanya wewe ni kuscreenshot, mnatumiana wengine wenyewe kwa wenyewe, amposti, kwa sababu mnajua mkiposti mtaonekana kwamba mpo kinyume pia, sio? Umenielewa eh? So hamposti, ila mnapeana tu taarifa. Umeona huko, naona wanamkanda fulani, nimeona wanamtundika mtumishi wa Mungu pale. Amefanya nini hata mi sijui na nini. So mnaendelea ni stories za unafiki chini na nini and all that, na mnamkanda kimya kimya kwamba yani ni hivyo tu, Mungu amtie nguvu, Mungu amsaidie apite salama kwenye hili jaribu. Sasa hiyo huyu mtumishi hamna habari yoyote anayosikia kutoka kwenu, na wengine ambao wanamtia, labda wanamtia moyo nyuma ya pazia. Amedhalilishwa mtandaoni, ametukanwa mtandaoni, lakini unaona watu wanakuja, mtu anakuja inbox anakuambia, mtumishi wa Mungu, jipe moyo, hata hili litapita. Angeweza kuja kwenye eneo la section la comment akaandika jipe moyo, hata hili litapita, lakini anaenda kuzunguka nyuma kimya kimya, anakuja wakati ambapo wewe peke yake ndo unaweza kumuona. Anakupa mwingine hata asemi kitu kama hicho, hana uhakika ya kama utavuka hilo jaribu salama, kwa sababu hana uhakika na Mungu wako wala Mungu wake. So anaacha tu kwamba shambuliwa kipindi hicho. Kipindi hicho kikipita, ndio unamuona sasa anakuja anakwambia hongera sana kwa ushindi. Kile kipindi kilikuwa kigumu sana kwako, nilikuwa nakuombea sana mtu wa Mungu. Yaani usione tu nilikuwa mbali, lakini nilikuwa naomba kimya kimya, nilikuwa naomba, nilikuwa pamoja na wewe, nilikuwa nyuma yako. Nilikuwa na nini? Huu mimi naita ni unafiki. Moja kwa moja, straightforward, wewe ni mnafiki. Siwezi kukwambia habari ya utaenda motoni kwa sababu haiko juu yangu mimi kusema habari ya nani ataenda motoni, nani ataenda. Lakini wewe ni mnafiki. Limekuja jeshi zima la Warumi, watu wamekuja kukamata, kwanza tumekuja kumkamata Yesu. Kuna mwamba mmoja akafurukuta, akachukua panga, akakata mtu sikio. Kwa sababu gani? Ndani yake anasema hapana, huwezi kumchukua mwalimu hapa kiolela. Huwezi kumchukua. Leo hii watu wa kanisa utachukuliwa, utawekwa kwenye defender, utaburuzwa mtaani, utasurubishwa, utafanyiwa kila tukio ambalo ni baya na ovu. Watasimama na wewe kwenye ukimya. Kimya kabisa, ni kama hawajui kinachoendelea. Kimya kabisa. Alafu hilo jaribu likipita, nasema Mungu amekuvusha salama baba. Tulijua ya kwamba Mungu atakuvusha salama. Tuko pamoja na wewe. Tunaomba pamoja na wewe. Mimi binafsi yangu, ukiona kuna jaribu limepita, ukuwahi kusemaga kitu chochote, hebu tulia tu. Kaa huko huko. Usiniambie ulikuwa unaniombea wala tulikuwa pamoja kwenye jaribu. Hapana, kuna wakati tunahitajiki katika huduma, katika utumishi, kuna wakati tunahitaji kusikia sauti za watu wanaotupenda. Kama unanipenda, nataka nisikie sauti yako. Niambie bado nakupenda. Niambie niko pamoja nawe. Niambie mbele za watu wajue unanipenda. Usije kusema oh, nisije nikaonekana niko upande wako, siku vikikuharibikia na mimi waniungamanishe pamoja na wewe. No, sio upendo wa Kristo. So kama unanipenda wakati ambapo ni wa msiba wangu. Unajua Ayubu alipopatwa na matatizo, maandiko yanasema walipomuona kutoka mbali, rafiki zake hawakuweza kumtambua, lakini walikuja na wao wakakaa kama yeye. Kama vile alivyokuwa yeye ndivyo alivyokaa. Walilia pamoja na yeye. Hawakuwa maskini kwa kiwango ambacho alikuwa maskini yeye kwa wakati huo, lakini walikaa pamoja naye, walilia pamoja naye. Hawakusema kitu ndani ya muda, lakini walikuwa pale pamoja na yeye, na kila mtu alijua hawa ni marafiki wa Ayubu. Wamekuja pamoja kuomboleza pamoja na yeye. Leo hii unakuta kwenye kanisa mtumishi wa Mungu anapigwa vita kubwa na mtu unajua na unaona kabisa hii vita imemwelekea mtumishi wa Mungu, pengine sauti yako ndio ingemuinua. Unaacha wana wa giza waje wamshambulie wamuue, alafu unategemea kuna siku ataamka awe na upendo. No, kile ambacho kwa kipimo kile kile mnachopima ndicho mtakachopimiwa. Kipimo kile kile, kadiri ya kipimo kile kile, uwe na uhakika kwamba siku na wewe akikukuta watu watakauka hivyo hivyo. Ndivyo itakavyokuwa. So katika kanisa shetani amepiga hilo eneo, na unakuta mtumishi wa Mungu mwingine kuna kitu alikuwa anatamani kutiwa moyo tu, alikuwa anatamani aone wale watu tunakuaga nao katika kipindi cha shangwe wako wapi? Hawaoni. Mmekaa kimya wote, mmejitenga, alafu mnasubiri wakati wa shangwe lake awapigie simu kwamba jamani, njooni tusherekee wote pamoja. Hapana, Hawezi kusherehekea pamoja na yeye kwa sababu hamkumtia, hamkuwa pamoja na yeye, hamkulia pamoja na yeye wakati analia. Unapotaka kusoma tabia na karakta ya Yesu, hiyo pia ndo tunataka tuione kwenye kanisa. Wakati Yesu anasulubiwa, wanafunzi wake walikuwepo pale. Maandiko yanasema kuna wengine walikuwa kuna wanawake wale akina Mariamu walisimama mbali. Na naweza kuwaelewa kwa nini walisimama mbali. Nitakwambia kwa nini walisimama mbali. Kwa sababu kama maandiko yanasema wakamvua mavazi yake, alafu mavazi yake wakayapigia kura, ina maana alikuwa uchi. Wasingeweza kusogea karibu na hiyo aibu. Lakini bado walikaa katika eneo ambalo watu walijua kwamba hawa watu wanaomboleza msiba wanaouona. Kwa kuonesha kitu kilichotokea asubuhi yake, wako waliowahi kwa ajili ya kwenda kuupaka mwili mafuta. Kwamba tunawahi kaburini, tunaenda tuone huyu ni Bwana wetu, ndiye tuliyekuwa naye. Leo hii unataka Mkristo unashambuliwa hapo, anaulizwa tena, akiulizwa ndo anajibu kama Petro, wanakukana mara tatu. Huyu huwa si ni mwimbaji wenu wa gospel, au huyu si ni mtumishi wenu? Sasa we si tunamjua huyu, ana baba yake mwingine wa kiroho, wanajuana wao kama wao na vitu kwa hiyo ni kitu ambacho honestly speaking sio cha Kikristo. Sio cha Kikristo kwa maana ya kwamba kimpresent Kristo. Sisemi kwamba watetee watumishi wa Mungu ambao wameharibu, lakini kama huwezi kusema mazuri wakati ambapo wanapita kwenye mapito, usijitokeze kusema mazuri wakati ambapo wamevuka kwenye mapito waliokuwa wanapita. Kauka tu, tulia huko huko, Mungu akutie nguvu pia.
Nataka nikuzawadie Mercedes Benz C class. Hii umetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii, moyo wako ukabadilika kabisa na maisha yako yakachukua turn mpya kuanzia sasa. Kudharauliwa kote kumeisha. Hali zote zile ambazo zilikuwa zinafanya watu wa kuangalia tofauti, leo Mungu amezifuta na amekupa kibali kipya. Kwa hiyo nakuzawadia gari hii hapa hapa tuliposimama dakika hii. Hapa hapa tuliposimama dakika hii. Naomba good luck, lete ile gari hapa katikati. Inakuja hapa taratibu kupitia kwenye lango kuu, Royale Gate.
Nabii akisha tabiri